Kaunti ya Kisii imeainishwa kushamiri visa vya unyanyasaji na mauaji ya kijinsia humu nchini, ikichangia asilimia 25 ya takwimu za kitaifa. Na kulingana na kikosi kazi cha Rais William Ruto kilichopewa jukumu la uimarishaji wa mifumo ya sheria inayosimamia unyanyasaji na mauaji ya kijinsia, ufafanuzi huu ulitolewa wakati wa kikao cha ushiriki wa umma kilichofanyika katika chuo cha mafunzo ya kilimo mjini Kisii. Wakati wa kikao cha ushiriki wa umma kuhusu mifumo ya sheria inayosimamia unyanyasaji na mauaji ya kijinsia kilichofanyika katika chuo cha mafunzo ya kilimo mjini Kisii, ilibainika kwamba Kisii ni mojawapo ya maeneo hatari kwa unyanyasaji na mauaji ya kijinsia nchini. Kikao hicho kilikuwa sehemu ya mashauriano ya kitaifa yaliyosababishwa kuundwa kwa kikosi kazi cha rais kupitia tangazo la gazeti tarehe 10 Januari mwaka 2025 lenye lengo la kutathmini na kuimarisha mifumo ya sheria inayosimamia unyanyasaji na mauaji ya kijinsia.
Were informed that Kisii County is a hotbed of gender-based violence. And actually, out of the 15% national statistics, Kisii County constitutes or contributes 25%.
Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa kikao hicho, James Nombi, mwanachama wa kikosi kazi, alisisitiza sababu mbalimbali zinazochangia unyanyasaji na mauaji ya kijinsia. Nombi alisema lengo kuu la kikosi kazi ni kuandaa mapendekezo yanayoweza kutekelezeka kwa rais ili kushughulikia ongezeko la tatizo hilo na kuhakikisha usalama na heshima ya wanawake kote.
Cross-cutting issue is poverty, because we are informed that poverty is real in this country, and also the aspect of economic disparities that also triggers gender-based violence, and also power imbalance between women and men.
Nombi pia alifichua utekelezaji wa tamaduni za ukeketaji katika kaunti jirani ya Migori, hasa miongoni mwa jamii ya Wakuria, na pia katika kaunti ya Nyamira ambako baadhi ya wataalamu wa afya wamehusishwa katika ufadhili wa tendo hili.
FGM is being facilitated by the medics, and that is because the law that prohibits FGM in this country allows medics to undertake surgical female genital mutilation. However, that provision was declared unconstitutional, and therefore the task that this committee will have is to recommend to His Excellency the President that some of those obsolete provisions be deleted from the statute book.
Kwa upande mwingine, Daktari Tekla Tum, mwanachama mwingine wa kikosi kazi, alibainisha matatizo kama migogoro ya urithi wa mali na mazoea hatari ya jamii kama sababu zinazochangia, na pia alitaja tabia ya kutisha ambapo wanawake wanalazimishwa kutoa ngono ili kuruhusiwa kuuza bidhaa kama samaki na mchanga katika kaunti ya Homa Bay na Migori.
The widows are being disinherited of their land, and when somebody has girls only, yeah, they are abused their rights. So those are some of the issues which we experience. There is something because of poverty in Migori and Homa Bay. There is the issue of fish for sex and sand for sex. The women who come there, they are abused and they are given the fish or sand.
Huku Kenya ikiendelea kupambana na madhara makubwa ya unyanyasaji na mauaji ya kijinsia, wito wa kuchukua hatua madhubuti za kuzuia tabia hii ya ukatili inahitaji ushirikiano wa pamoja kutoka kwa watunga sera, jamii na kila Mkenya kujenga taifa ambalo wanawake wataishi huru bila hofu ya ukatili. Blue Ismail Hassan, Runinga ya KU.